Elisante Mshiu, habari za asubuhi.
Salama kabisa, habari za huko?
Hakika nimekupata vema kabisa, natumaini umeamka vizuri.
Yes, kabisa. Na niko ofisini tayari kwa kuchapa kazi.
Hebu tueleze kuhusiana na tetemeko lililotokea siku ya jana na kusababisha hisia tofauti kwa watu tofauti tofauti.
Ya, ni tetemeko ambalo limetokea jana majira ya saa 2:13 usiku. Nadhani kipindi ambacho watu wanarudirudi nyumbani, na limetokea around kilomita 82 kusini mashariki mwa Dar es Salaam. Ni eneo la baharini hili, kitaalamu ni eneo linaitwa Davis Ridge. Ni eneo ambalo lina mpasuko mkubwa ambao unaambaambaa kaskazini mashariki, ambao uko katikati ya visiwa vyetu vya Pemba na Unguja na huku bara. Kwa hiyo imeambaambaa kaskazini kwenda kusini. Na ukubwa wake ni, jana tulikuwa tunasema ni 5.9, lakini ukiangalia bado data wanazi update leo wana ripoti ni around 6 mpaka 6.1. Kwa hiyo mara nyingi inategemea ili tetemeko umelipima katika engo za aina ngapi ili uweze kuwa na data kamili. Ndio.
Na labda hebu tutofautishe tetemeko hili ambalo limetokea jana lenye ukubwa wa kiasi hicho ambacho ulichokisema na lile tetemeko la ardhi ambalo lilitokea mwaka 2016 katika mkoa wa Kagera.
Tetemeko hili yanalingana na nadhani kwa kuangalia data za leo inaonyesha ni 6.1, ina maana hili ni kubwa zaidi, lakini kimadhara lile lilikuwa na madhara zaidi kwa Watanzania wenzetu ukilinganisha na hili. Na hii inategemeana na nguvu ya tetemeko lenyewe na mwelekeo wa hizo nguvu. Yes.
Na umesema linatofautiana na linategemea na maeneo. Kwa nini? Labda ni sababu gani ambazo zinapelekea kutofautiana? Kwa sababu hili ni kubwa, hili la jana
Inategemeana lilipotokea. Kama hili limetokea chini ya uso wa dunia, uso wa bahari. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na kama lingetokea maeneo ya hapa Dar es Salaam, let's say Manzese. Yeah. Kwa hiyo hata madhara yake ni madogo ukilinganisha na yale lile lililotokea Kagera.
Kwa hiyo sababu gani inayopelekea kutofautisha kati ya lile la Kagera la mwaka 2016 na lile lililotokea jana ambalo hali linadaiwa likuleta madhara makubwa sana kama lile la mwaka 2016 katika mkoa wa Kagera?
Ni mwelekeo, sababu kubwa ni mwelekeo wa hizi nguvu za tetemeko. Kwanza limetokea mbali na maeneo wanayoishi watu, lakini na hata kule ambapo lilipofika limefika likiwa na nguvu kidogo ukilinganisha na jinsi ambavyo tuliona lile la Kagera. Na kikubwa zaidi sio kwamba labda kwa sababu limetokea baharini alitakuwa na madhara, hapana. Ni inategemeana tu na nature ya jinsi lilivyotokea, kwa sababu tena la baharini linaweza likawa na madhara makubwa, kwa sababu linaweza likasababisha hata tsunami kama Japani tulivyosikia huko miaka ya nyuma, watu wamekuwa wakinyanyasika na haya matetemeko ambayo yamekuwa yakisababisha tsunami. Lakini kwa kwetu sisi ni bahati, mpaka sasa hivi hatujasikia kitu kama hicho, na labda kama kwa wenzetu ambao wanafanya shughuli za uvuvi, basi wao labda wanaweza kuwa wame experience mawimbi kuongezeka na wanatakiwa tu wawe waangalifu, lakini so far ungekuta tayari tumeshasikia madhara makubwa. Ndio.
Watu wanapaswa kufanya nini labda wakati matetemeko kama haya yanatokea na kama hata lile la jana, watu wanapaswa kufanya nini?
Cha kwanza nadhani silaha ya kwanza ni utulivu. Hilo ni la msingi sana, kwa sababu ukiwa mtulivu una uwezo wa kutumia akili yako to the maximum na ukakwepa madhara ambayo yanatokana na tetemeko. Mara nyingi linapokuwa ndo limetokea, au ndo linatokea, inabidi kujikinga na vile vitu ambavyo vinaweza vikadondoka kama ni ndani ya nyumba, ikiwemo ukuta. Sasa kwa upande wa ukuta tunashauriwa aidha ukae chini ya meza ambayo ni ngumu, ambayo inaweza ikakuzuia na vipande vya ukuta ambavyo vinadondoka. Lakini vile vile kama hakuna meza, basi unakaa kwenye engo ambapo kuta mbili zinakutana, kwa maana kwamba ukuta ukidondoka basi wewe angalau unaweza ukasalimika kidogo.
Sawa sawa. Labda kwa faida ya wengi na mimi mwenyewe binafsi, tetemeko linasababishwa na nini?
Tetemeko linasababishwa na kusigana kwa miamba mikubwa chini ya uso wa dunia. Na kusigana huku kunatokana na kwamba hii miamba muda wote iko inatembea. Na mahali inapokutana basi inasigana kutokana na mgandamizo mkubwa uliopo na nguvu zile zinazoitembeza, na inafikia mahali inakuwa inafanya kitu kama kuvunjika. Na pale inapovunjika sasa ndio hapo ambapo sisi tunapata hii mitetemo, na juu ya uso wa dunia tunaona, kwa maana ya kwamba kuona infrastructure zinavunjika au sisi wenyewe kuona tu makochi yametikisika au taa imedondoka na vitu kama hivyo. Na tujue kwamba juu ya uso wa dunia tumejenga vitu mbalimbali, nyumba, mabarabara na nini, na ni vitu ambavyo ni vilaini sana ukilinganisha na nguvu ya tetemeko. Kwa hiyo mara nyingi sisi kama wataalamu huwa tunasema tu kwamba kikubwa hauwezi ukakinzana na nguvu ya tetemeko, hata kama nyumba yako umeijenga na nondo kubwa kiasi gani, ila design ya ile nyumba iwe imezingatia utaalamu, iwe imezingatia advice za wataalamu. Ndio maana nchi kama Japani ambayo imekuwa ikipigwa na matetemeko mara kwa mara, tunaona bado watu wanaishi na wanaishi kwa furaha ingawa kuna matetemeko. Ni kwa sababu wataalamu wa pale wameweza kutoa ushauri na watu wakadesign nyumba zao kutokana na maeneo wanayoishi na matetemeko yanayotokea. Ndio.
Sawa sawa. Dokta, kwa kumalizia malizia, kuna uwezekano wa kurejea tena kwa siku za hivi karibuni tena tetemeko kama lililotokea jana, kwa mujibu wa vipimo ambavyo vinaendelea kufanywa?
Absolutely yes, kwa sababu tetemeko linapotokea mara ya kwanza huwa linafuatiwa na mengine ambayo tunaita kitaalamu aftershocks, lakini haya huwa ni madogo madogo.
Sawa sawa.
Sasa madhara yake yanaweza asiwe makubwa, lakini yakaja lile la kwanza likawa lilitikisa au likasababisha kreki kwenye nyumba. Kwa hiyo haya yanayofuata yanakuja kama kumalizia. Ndio maana tunasema tuwe waangalifu wakati huu kwamba kama kuna chochote basi kinatokea tu iwe ni rahisi sisi kukwepa, lakini utulivu ni kitu cha muhimu zaidi, na kusikiliza vile vile authorities kwa maana ya mamlaka zinatushauri vipi. Ndio.
Nakushukuru sana Dr. Elisante Mshiu kwa kuwa nami asubuhi hii, na hasa umeweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na hali hiyo, ingawa mamlaka ya hali ya hewa haihusiani kabisa na mambo ya tetemeko. Nakushukuru sana.
Yes, mamlaka ya hali ya hewa haihusiani, naongelea kitengo cha maafa, ofisi ya waziri mkuu, ambao ndio wenye mamlaka ya kutoa maelekezo jinsi wananchi wanatakiwa waishi kutokana na athari zinazotokea ya majanga ya asili.